Kwingineko ni kwamba walimu wa kike wanaonyonyesha watoto katika kaunti ya Kirinyaga wana kila sababu ya kutabasamu baada ya chama cha wakulima wanawake kuwajengea vitengo vya kunyonyesha watoto shuleni. Hatua hiyo itawapa afueni walimu wanawake ambao hukabiliwa na changamoto wakati wa kunyonyesha na hivyo basi kutekeleza wajibu wao wa kufunza. Mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha KEWOTA Modesta Akaki alielezea matumaini yake kuhusu mpango huo akisema utawapunguzia dhiki walimu wanaonyonyesha watoto.
We have come here to open a lactation center for our teachers. We have very many young teachers in the field who have children at home, but now they can come with their children or the children are brought to school.
We know and we have seen through social media children being punished by the nannies. It can also happen to our lady teachers who have left their children in the house.
I'm very happy because last year I remember I came with a 3 months old baby and she was sleeping on the desk. But for now, I'm very happy because now we have the beds with us here.
Like last week, my baby was sick, very sick, and I could not be able to come and attend to the baby. But now I'm happy because when she's unwell, I just come, lay her here, be checking on her as I continue teaching.